Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Dini mbalimbali.
Upendo na amani.
Upendo na amani.
Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali.
Upendo na amani.
Upendo na amani.
Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali.
Upendo na amani.
Upendo na amani.
Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali.
Upendo na amani.
Naitwa Mchungaji Asheri Maguru. Nina mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, wamesema wengi tukukaribisha katika wilaya yetu hii ya Chunya. Ninachotaka kusema, jambo la kwanza, mpendwa mkuu wa wilaya, kuna utaratibu nadhani ulitolewa kwamba hao wenzetu wanaochenjua dhahabu wanaita marusheni, wanatakiwa wahamie eneo fulani. Sasa mimi pale kanisani naishi nao na kuna harufu kali sana, na ninaishi na Wakristo wengi. Kama kuna madhara, Wakristo wangu watakufa, kwa sababu harufu ile ni kali, huwa inaingia mpaka kanisani. Kama kuna uwezekano, mkuu wa wilaya unisaidie hilo, na kama na wengine kwenye miji, yani marusheni yako katikati ya makazi ya watu, ni hatari kubwa sana, kwa sababu ya ile chemical wanayoiweka kwenye manani, kwenye shughuli zao. Lakini jambo lingine ambalo tunapenda tutambulishe, wilaya yetu hii ni nzuri sana, lakini ni wilaya inayotunza majambazi. Yaani majambazi wanatoka huko mbali wanakuja kukimbilia Chunya hii, na watoto wetu vivyo hivyo, hao tunaosema wana mavazi yakoje, na hasa ikifika wakati wa kulipwa fedha za tumbaku, utashangaa mabinti wanakotoka, uelewe wametoka wapi, wanajaa humu, wanavaa wanavyoweza. Kwa hiyo na ndani yao na majambazi wanaingia. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya wilaya yako kuna maeneo ambako wa majambazi wanatunzwa, na maeneo ambapo wanatunzwa, fuatilia sana kwenye nyumba zetu za wageni, kwenye nyumba za starehe, wako wengi sana wanatunzwa humo.
Naitwa Nurudini Abdalla Gicha, ni mwenyekiti mwenza wa kamati hii ya dini ya mahusiano ya dini mbalimbali na ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Chunya. Ndugu mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, nitangulize neno tu kwamba tunakukaribisha Chunya. Karibu sana na ujisikie uko umefika nyumbani kama kule ulipokuwa na wazazi. Sisi sasa ndio wazazi wako. Ninachotaka kuongea ni kimoja tu kwamba kuhusiana na maadili, basi viongozi wa dini mbalimbali tuna uwezo wa kuyakanya na kuyafikisha kwa waumini wetu. Lakini ningeomba vile vile kwamba viongozi hao wa dini mbalimbali, ili mahubiri yao ndani ya misikiti na nje ya nyumba za ibada yaweze kuenea vizuri, basi ningeomba basi tushirikiane pamoja na mkuu wetu, kwa sababu wewe ndio mkuu wetu wa wilaya hii, na matamko yetu ya kamati yetu yatakapotoka yakafika kwenu au kwako mkuu wetu wa wilaya, basi nafikiri hakuna jambo litakaloharibika juu ya maadili, hasa maadili ya vijana wetu. Maadili yameharibika kabisa katika sehemu zote ndani ya wilaya hii. Kwa mimi la kwangu ni moja tu hilo kwamba ushirikiano na mshikamano baina ya viongozi wa dini mbalimbali na uongozi mzima wa serikali yetu kuu.
Aliongelea kutunza mazingira kwa kuangalia miundombinu hasa ya barabara. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu nitaongea na idara ya mipango miji ili kuona hayo yote. Kama mtu anajenga basi apewe elimu mapema ili wasisubiri kuja kuvunja. Hilo nimelipata. Na kuhusu maji naona wengi mmegusia, nitafanyia kazi. Japo Chunya maji ni tatizo sugu. Hata pale Ikulu maji hayatoki hata siku 4. Sasa mara ya kwanza nikawa naanza kulalamika, nikifika ofisini nawaambia wale wenyeji, wewe kule kwangu leo siku ya pili maji hayatoki. Wanaambia mkuu, bora wewe siku 2, kuna watu mwezi. Kwa hiyo naona ni tatizo sugu. Na kuna miradi nimeambiwa ilishakuwa ipo kwenye imeanza kufanyiwa kazi. Niseme tu kwamba Na mimi nitaendelea kufuatilia kuona ile miradi ambayo ilishaanzishwa tuiendeleze. Hii kero ya maji kwa kweli ni kubwa na hata mimi imenipata. Kwa hiyo ninafahamu nitafanyia kazi ili nione kwamba hii kero inatutoka Wanachunya. Na mama aliongelea ushirikiano pale mtakapohitaji kwenda kuhubirisha nje, hata ikiwezekana gari, hilo nimelipokea. Hata ofisi yetu ina shida kidogo ya magari yetu ni mabovu, lakini tupo katika matengenezo, naamini tutatoa ushirikiano. Hata kama ya kwetu ya ofisi ya mkuu wa wilaya yakiwa bado hayajatengamaa, tutatoa ushirikiano kwa kumomba Dedi aweze kutusaidia. Na mmetusii ushirikiano mzuri kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi. Hilo niseme kwamba nimelichukua na tayari tumeliishi. Kwa huu mwezi mmoja niliokaa hapa Chunya, nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunatoka nje na kauli moja. Kwa hiyo niseme tutaendelea kushirikiana, mtuombee, sisi ni wanadamu, tusikwazane, tuweze kusikilizana. Tumeletwa wote Chunya, sisi wote tumeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunapoletwa hapa, ina maana tunapaswa kufanya kazi kama timu. Kwa hiyo kwa ubinadamu wetu mtuombee, tunahakikisha tutafanya vizuri tu. Na kuhusiana na kanisa la KKKT, wale wanaochenjua dhahabu, nitalifanyia kazi na nitafika na mimi nijionee mwenyewe, nitajitahidi. Na kuhusu majambazi wanaotunza nyumba za starehe na namna nyingine yoyote, nitawasiliana na OCD tuone tunalifanyia kazi kwa haraka. Na kuhusu hospitali, baba alisema wilaya nzima tunategemea hospitali moja, hakuna zahanati. Naomba tu nirekebishe hiyo kauli kidogo. Zahanati baba zipo na zinaendelea kujengwa. Nimeshatembelea zahanati kijiji kimoja kabla ya Mamba, inaitwa Mtandi. Yeah. Pale pana mradi mkubwa wa zahanati inajengwa, milioni 400 zimeletwa. Na nilikwenda mimi mwenyewe nikaona wameshaanza kuleta matofali, mawe. Kwa hiyo ni uboreshaji wa huduma ya afya unasogezwa kwa wananchi. Lakini nimekwenda pia Makongorosi, kuna kituo kikubwa sana kimeshajengwa, kimeshafungwa renta na kimepandishwa gebo. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuona kwamba hiyo huduma ya afya watu wa wilaya wasitegemee hii moja. Jana nimetokea Ifumbo, nimekuta kuna dispensary amini pale zahanati imeshajengwa boma, bado wanatumia zahanati, bado kile kituo cha afya hakijaanza kutumika, na wenyewe pia wameshafunga rinta, wamepandisha gebo. Kwa hiyo walikuwa wanatuambia serikali tuongeze na sisi jitihada zetu angalau tuwezeke. Kwa hiyo hizo jitihada zote zinafanyika kuona kwamba hilo linapunguza makali. Lakini kwa vile ambavyo yule aliongelea katika mipango miji, tuwashauri watu wa mipango miji wanapogawa maeneo kama lile eneo ambalo waligawa kule, wawe wanazingatia huduma za kuwekwa karibu, si ndio? Nitalifanyia kazi, nitaongea nao. Na kuhusu huduma watoto chini ya miaka 5, nitajitahidi kufanya za dharura kufika pale ofisini kuona hali halisi na kutoa maelekezo. Hata
Naitwa Mchungaji Ngetelile Makula na ni katibu wa idara ya Umoja wa Wanawake na Watoto wilaya ya Chunya, kanisa la Moravian. Wilaya ya Chunya, kanisa la Moravian. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkuu wa wilaya wetu ambaye Mungu ametuletea katika wilaya hii, na inawezekana kwa sababu ya hofu ya Mungu alionayo ndani yake, ndio maana ametanguliza kamati ya dini kwa ajili ya kuanza vizuri na Mungu, ili anapotenda kazi katika wilaya hii ambayo Mungu amempa kwa makusudi ya kuiongoza na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo ya wilaya ya Chunya, ameona kwamba amtangulize Mungu mbele na kutuomba viongozi wa dini kwa ajili ya kumwombea Ili aweze kufanikiwa. Na jambo lolote ukianza na Mungu ni lazima tu litafanikiwa, kwa sababu umeona kwamba hakuna mwingine anayeweza kufanikisha kuwepo kwako mahali hapa na kutekeleza mipango mbalimbali pasipo kumtanguliza Mungu. Na inawezekana hii kamati ikawa ndiyo tumepewa kipaumbele, pengine hajakutana na kamati nyingi, lakini ameona kwamba kamati hii ni muhimu kwake. Mungu akutie nguvu mama, kwa sababu hata viongozi wengine katika Biblia si tukisoma tunaona wengi waliposema hatuwezi, lakini Mungu alisema kwamba nenda kafanye, nitakuwa pamoja na wewe, usiogope. Naamini kwamba mama, kwa ajili ya kumtanguliza Mungu, usiogope, Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakutia nguvu, atakufanikisha. Na zaidi ukijenga mahusiano na watu wako ambao Mungu amekupa kuwaongoza. Wewe umewekwa hapa kwa ajili ya kutenda kazi, kwa sababu wenye mamlaka wote ni Mungu amewaweka. Na sisi hata wale wananchi ambao unawaongoza tunatambua hilo kwamba wenye mamlaka ni Mungu amewaweka. Kwa hiyo hata usiogope kwamba wewe ukoje, ni mwanamke au ni binti, lakini kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakufunika, utakuwa na utisho wake, utaitenda kazi. Kila utakalolisema utamwambia Mungu, ninaomba unisaidie kwa ajili ya watu hawa ulionipa, nitendeje? Kwa ajili ya hilo Mungu atakusaidia.
Dini mbalimbali, Upendo na amani.
Upendo na amani. Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali, Upendo na amani.
Upendo na amani. Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali, Upendo na amani.
Upendo na amani. Dini mbalimbali.
Dini mbalimbali.
Upendo na amani.